Watu wangu, hakuna kitu imeniuma kama kifo ya huyu demu. Yaani ushaona mtu mwenye aogopi kifo, anaogopa vile ataacha mtoto wake. Oh my God, guys, hey. Yaani nimesikia vibaya aki woye. We? Sasa hapa anasema, aha, ndio huyu demu mwenyewe ni Mkisii. Hapa alikuwa na chat na best yake akimwambia, Gaki, Mili, niombee nione kama nitafika kesho, nimesindiwa. Gaki, nitawaacha Gaki. Mili anamwambia Gaki, usikate tamaa, Mungu yupo, kwani unafeel aje? Unaweza ongea ni kucall saa hii. Anasema Gaki, naema haraka haraka na nachoka, siwezi ongea haraka. Roho inapiga, sioni leo Gaki, nimeacha mtoto wangu Gaki. Alafu akasema bye, nimechoka. We, alafu Milly akamwambia zi, uwacha hizo, Mungu yuko. Kumbe unfortunately alikuwa ameona kifo yake. But ile kitu yenye alikuwa anaogopa ni kuacha mtoto wake. Na nimeona Wakenya hapa wamereactia hiyo post. Kama kuna huyu mwingine anasema women don't fear death, they fear leaving their children alone. Hii Gaki imeniuma hata kaa simjui, Mungu amlindie mtoto wake. So painful, I know God will never leave that kid. So mtu usikie akienda kuaga, Mungu simama na mtoto wake. Wa uchungu sana, Mungu linda mtoto wake na baba ya yatima unaweza yote. Mungu mlindie mtoto. Hey, kwani mtu akikufa anajuanga watu wangu? We, ebu kujeni huku tulie na strangers zake. Wamama tunakapitia. Yaani wamama tunapitia. Yaani hey. Haya, poleni sana, Mungu yuko nanyi. Imeniuma sana haki, poleni. Uwi, mwanamke ni mtoto wake Gaki. Mungu wangu ulinde huyo mtoto. Her kid, may God protect the child in Jesus name. Inauma sana, Mungu mulindie mtoto wake. Another day to cry with strangers. Poleni sana kwa familia na marafiki. Poleni haki. Rest in peace. Haki ni uchungu, Mungu yupo. Haki pole, Mungu aingililie kati ili amlindie mtoto wake. Pole kwa familia. God please take care of the baby. Pole sana Gaki, Mungu pamoja nanyi. Haki Mungu amlindie huyo mtoto. Take heart sis. So sad, haki pole kwa familia. Haki kifo jamani, Mungu mlindie mwanawe. May the Lord protect the young soul left behind. God have mercy. So sad, inauma sana. So sad, rest in peace mrembo. Haki inauma sana. Hata kama simjui Gaki ni uchungu. Ni uchungu sana. Hii nayo inauma. Gaki, hey, imagine anasikia vibaya but analilia mtoto wake, imeniuma sana. Pole sana kwa familia yake. We? Wamama tunateseka because of our kids. Aki imagine amehurumia mtoto wake up to the last breath. Sorry for the family. Emotional damage. Hii inauma sana haki pole. Mungu amlindie huyo mtoi wake. The pain of a mother leaving her kids behind and furthermore, you know the situation behind. Why inauma sana. Pole yake. It's really painful. Sorry for the family. Take heart dear, so painful. Lala salama, Mungu yupo. So painful, may God protect her child. Oh my God, Mungu kweli kuna mtu anaweza linda mtoto wa mtu kama wake jamani. Mungu tuhurumie, at least tusongeshe kidogo wanetu. So painful. Gaki yaye wa imeniuma walai. Mungu linda huyo mtoi wake yake. Wa ni cha kushangaza kweli. Imeniuma sana, God amtunzie mtoto wake. Inauma but hatuna la kufanya.
So painful, let your soul rest in peace. May God take care of your kid. Women fear leaving their kids away, not death. Rest in peace. Painful, feel attending hii matanga. Ni wapi? Pole kwa familia, Mungu amlindie mtoto. Pole sana, inauma lakini tunaachia Mungu. Gaki, ama kweli haya ni kifo, ingemwacha angalie watoi mwanzo wake. Hii hata simjui, inauma sana. Hii nayo imeniuma sana. God protect a child. Angekataa kifo, nguvu ya maneno ama wewe ukatae kwa niaba yake. Mi nilikataa kifo na nilikuwa mgonjwa karibu kukufa, hadi malaika wa kifo wakanijia, but nikakataa. Hadi madaktari wote Kenyatta walishangaa vile nilitoka ICU. Mama alikuwa anaongea na malaika wa kifo nikisikia, nikajua anakufa, but nikamfungua cause ile hali alikuwa ningemfunga, ningemtesa tu bure, na pia mimi nilikuwa nateseka sana, then alikuwa mzee sana, 85 years. Nikaambia God if anajua hata pona mpumzishe. That day usiku ndo alituaga. Pole sana, ni uchungu sana. Where I feel on you, how hearted you are. You are the person even mliongea until the last minute. Pole sana. Hapo kwa watoto ni painful. Inauma, rest in peace. Oi, hii imenihit vibaya sana. What is going on? Hii kifo ishindwe kwa jina la Yesu guy. Just rest in peace dear, God loves you more. So painful. Imeniuma sana kwa mtoto, hapo kwa mtoto. I'm pained. God please protect and cover that child. We don't fear death. We fear leaving our kids behind all alone. May her soul rest in peace. As for the baby, heavens will take over. Pole sana, very sad indeed. Rest in peace. God please protect the young soul. God have mercy on that kid and may the mom rest in peace. I feel the same pain. Lakini siku kama imefika huwezi kufanya lolote. Rest in peace. Very, very painful. God take care of this kid. So sad. Poleni sana. May God take care of the kid. Oh yeah. May God see the child through. Gaki, pole. Kumbe mtu husikia wakati anaelekea kufa. Naacha mtoto wangu. This part is painful than anything. May God take care of the kid ake. Let us all rest in eternal peace na Mungu amlindie mtoto wake. Simjui but imeniuma sana. Mungu aliye mbinguni, Gaki umlindie mtoto wake. Rest in peace baba. Kwani anasema Gaki kama Mkisii? Poleni, mazishi ikiisha situchangie huyu mtoto wake apate school fees request. Poleni sana, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Hii nayo imeniuma Gaki, Mungu amlindie mtoto wake. Pole sana haki, Mungu amlindie mtoto wake. So painful, poleni sana kwa familia. Hili limeniumiza though simjui, ni uchungu sana, poleni. Imeniuma sana haki, poleni sana kwa familia na mtoto wake. Imeniuma, ameachia nani mtoto wake? Haki Lord, mbona ukamchukua mapema hivi? So sad, hata kama simjui, uwacha tu Mungu amulinde mtoi unaumwa sana, pole kwa familia yao. My condolences to the family. Haki Mungu hadi angemhurumia aone mtoi wake. We. So guys, let me end this here. Let me know what you think about it, na tuombee huyo mtoto mwenye ameachwa.